Gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu? Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu bila roho yangu tu? Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana. Oh, ukatena baraka zako pia na roho wako. Haleluya kina mama. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Wimbo huo umeinuka ndani yangu kwa sababu hili somo, masomo haya ambayo Mungu anakwenda kutupeleka, anashika mkono, kwa sababu na mimi pia nitakuwa napokea. Yaani katika haya masomo Mungu anatupenda. Ndiyo maana nina shukurani ndani ya moyo wangu, kwa sababu ninasema sasa, Mungu, ni nini umetupenda, umeona utupe masomo kama haya katika siku hizi za mwisho, siku hizi za machafuko, siku hizi za kuchanganyikiwa. Watu hawajui washike wapi, waende wapi, watu wa Mungu. Mungu anatupenda kuliko upendo tunavyouelewa. Ndiyo maana siku hizi za mwisho unawezekana ukadhania unaingia kwenye hii prayer line. Inawezekana labda unasikiliza huu ujumbe ukadhania tu umejikwaa au umeingia kwa mazoea au umeingia tu just because. Lakini kwa kila ambacho Mungu anakwenda kusema nasi, Mungu anatupenda. Utakuja kunielewa kwa nini ninasema hivi. Bwana na kwanza nimemwambia Mungu, sasa Mungu, mimi katika watu ni mdogo na nitakuwa naongea na mama zangu, nitakuwa naongea na watu wametembea na wewe muda mrefu kuliko mimi. Nitakwenda kuongea na watu ambao wanalisoma neno, wamesomea mpaka wana degree za hili neno. Ndio maana namshukuru Mungu kwa machozi kwamba ni zawadi gani nitampa isipokuwa roho yangu. Kwa sababu haya anayokwenda kutufunulia watu wa Mungu wengi hawayaoni. Na ninaamini kabisa ninapokwenda kufundisha, sio kufundisha, ninapokwenda kushare kile ambacho Mungu ananioneshea ndani yangu, nikizungumza kwa maneno yangu ambavyo kwa lugha huwa wakati mwingine tunaweza tukaona kuna upungufu jinsi ya kujieleza. Lakini Mungu ana sababu. Kwa sababu Mungu anajua, Mungu ananiambia, alikuwa anasema na moyo wangu, anasema ninaomba ukaseme. Kwa sababu hili neno sio la kila mtu. Hili neno na kutuma kwa ajili ya wale, kuna kina mama ambao wamenikamata kwa mikono miwili. Wakiamka wanaamka na mimi, wakishinda wanatembea na mimi, wakilala wanalala na mimi. Hawa ni kina mama ambao wasingependa kukosa niko karibu kurudi.
Hallelujah.
Niko karibu kurudi, unyakuo uko karibu. Wamesikia miaka mingi, wengi wamezoea hili neno. Sasa ninataka uende kuwaambia. Ninasema kwa uoga, ninasema kwa machozi, kwa sababu Mungu anasema niwaambie tarehe hii ya leo, kuanzia tarehe ya leo. Nikamwambia Mungu, mbona hili neno ni zito? Maneno haya ni mazito. Tayari maneno haya ninayoongea yana gharama, watu wa Mungu. Nimepoteza marafiki, lakini sijapoteza. Ina maana hawakumaanisha kutembea na mimi. Kuna ndugu wameniweka pembeni kwamba huyu sasa ameshachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Mungu, Mungu anasema tarehe ya leo anatayarisha watu watakao kwenda kuwanyakua siku ya mwisho. Na tarehe ya leo, mwezi wa pili tarehe 1, Tutachezewa kwenye screen maneno tutakao kwenda kuyasikia kuanzia leo, kama Bwana Yesu akikawia. Kila siku tunayofundishwa tutachezewa hii video kwamba tulisikia haya maneno. Na ninachukua nafasi hii kwa unyenyekevu wote, asiyetaka kuja kuhukumiwa kwa maneno haya tutakayo kwenda kuongea, ana nafasi ya kutoka kwenye prayer line asisikilize, kwa sababu kwa kusikiliza kila mtu ataulizwa. Kwa kusikilizwa Mungu atasema na kila mtu moyoni mwake, akianza na mimi. Mimi ameshanianza kunipeleka kwenye hii safari. Siwezi kucheza tena, sio kucheza, siwezi tena kuenenda kama nilivyokuwa naenenda at my comfort level. Sio kama ni, siwezi kuendelea hivyo kama tunamaanisha kuingia kwenye ule mlango. Na bahati mbaya au bahati nzuri, niseme bahati mbaya zaidi, tumekuwa tunapelekwa taratibu. Hata sisi ambao tuko nchi za magharibi tunapelekwa taratibu, kwa sababu wachungaji unakuta wanashindwa kusema maneno magumu, maneno mazito, maneno yale ya kutukwaza, to rub us the wrong way. Lakini Roho wa Mungu atasema ukweli jinsi anavyouona. Alafu yule ambaye ataamua, Mungu naomba unisaidie hii safari, sitaki kukosa mbingu, sitaki kukosa unyakuo. Mungu anatayarisha kanisa. Nimekuwa namuuliza Mungu, kwa nini haya mambo yanakuja hivi? Anasema, mwanangu, kama unataka kuwa tayari, kuwa tayari. Mwenye masikio atasikia. Ambaye ujumbe sio wa kwake atakupuuzia, tena atakuazika. Na nitawasihi baada ya leo, kuna vitu utakuwa mwenyewe unafuatilia, unachunguza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnisamee, mimi saa ingine nikianza kufundisha huwa nasemaga, hata namwambiaga mume wangu tunaanziaga katikati afu naenda nashindwaga kwenda kwa mpangilio. Kwa hiyo mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeanza kwenye ujumbe kwa sababu Mungu katika hizi siku 4 ambazo nimepewa kufundisha, Mungu anatutayarisha. Wokovu wetu, wengi wetu tumekuwa miaka mingi, lakini Mungu ameniambia kitu kilinitoa machozi wiki kadhaa zilizopita. Kilinitoa machozi kwa ajili ya kwanza na mimi mwenyewe. Nikasema, Mungu unataka kuniambia sisi wote hii kutembea tumetembea na wewe. Mungu unaniambia kuna wengi hatutaingia mlangoni. Unaniambia wengi tutakosa kuingia kwenye mlango. Akaniambia nataka anza kuchunguza shuhuda za jehanamu, kwa sababu wengi kwenye madhabahu mnazosikia mahubiri, wengi sasa hawahubiri mambo ya moto wa jehanamu. Nataka ingia chunguza. Na kwa kweli nilichokiona, nikinyamaza sitaingia kwenye mlango. Nikiogopa kukwaza mtu sitaingia kwenye mlango. Na namshukuru Mungu, nilikuwa sijui kama nitafundisha Kiingereza au Kiswahili. Ninafundisha Kiswahili. Kwa Kiingereza na siku yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu tumeitiwa kwanza wa nyumbani kwetu. Nilipokanyaga miguu yangu nchi hii ya Marekani mwaka 96 kama sikosei, nilikuwa sijui kama nitakuwa mtumishi. Sikuwa najua, nilikuwa nimeokoka tu miezi kadhaa. Lakini cha kushangaza, nilifungua maji ya kwenye bomba la jikoni. Yale maji yanavyotoka ya moto, alafu huku na balance na ya baridi, eti kilichoanguka ndani ya moyo wangu ni kwamba Mungu, wale kina mama kule nyumbani si wangekuwa na hii baraka, wangeifurahia kweli, wangeenjoy. Maanake kule wanachemsha maji, wanabeba. Sasa ni kwa nini hilo wazo liliniingia? Kwa sababu kuna mzigo Mungu alishaniwekea alama, na nisiposimamia hii assignment nitakosa kuona mlango. Kila mtu yuko hapa kwa assignment. Mwingine ni kama huyu aliyetengeneza prayer line, anaalika watu. Mwingine ametengeneza hii, ametengeneza prayer line. Mama Mundo Mungu amemtumia. Yaani nilikuwa sijui nitaanzaje, lakini Mungu amemtumia. Amesema mama dada Felicia, Mama Felicia ana mlango, samahani, ana wimbo.
Na Roho Mtakatifu akadrop huo wimbo, nilikuwa sijui hata nitaimba nini. Amenitayarisha moyo wangu. Kila mtu ana assignment. Kuna wa Ijumaa tunaombea watoto. Kuna mwingine ukiamka asubuhi kuna watu unapewa unawaombea. Mwingine kuna vitu mbalimbali, siwezi hata kuvisema vyote. Kila mtu anatumika kwa nafasi yake. Tutaenda kwenye neno la leo. Unayenisikiliza, mama yangu, dada yangu, ninatoa hili neno nikiwa kwa ni yani mimi maisha yamenifundisha unyenyekevu, nimepiga magoti chini ya miguu yenu. Hili neno la leo mlisikilize, mkalifuatilie. Ninajua wengi tuko busy, tunasikiliza maneno huku tuko kazini, huku tunaendesha, huku tunafanya kazi za ndani. Hili neno Mungu atupe neema. Nina rekodi na baadaye usikilize ukiwa na Biblia yako. Ukimaliza nenda magotini, mwambie Mungu, ninaomba sema nami hili neno kwa nafasi yangu pale nilipo. Tafadhali. Mungu anatayarisha wale ambao wameamua kuenda naye. Mama yangu, dada yangu, kusema tumeokoka hatutatupeleka kwenye mlango tukaingia. Kujiita tumeokoka hatutaingia kwenye mlango sio guarantee. Ni kuwa na ile tiketi ya kuanza kutembea kwenye ile barabara. That's it. Dhehebu letu tukifika kwenye mlango hatutaulizwa ulikuwa dhehebu gani. Watu wa Mungu, tutaingia kwa vigezo alivyo navyo Mungu. Na ukiangalia gharama alichokuita kuitoa, ambayo wengi tumeizoea, tunasema tu kwa urahisi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, msalaba wa Calvary, ikija Pasaka tunashangilia, tunavaa nguo nzuri na vitu vingine. Ukiangalia gharama aliyoitoa Yesu kwenye msalaba wa Calvary, Mungu ana haki zote kusimamia vigezo vyake. Tutaenda hatua kwa hatua. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema, manake nimepewa siku kadhaa. Kitu cha kwanza Mungu anasema nasi. Elewa sawasawa ule uadui uliopo kati ya nyoka na mbegu ya mwanamke. Kitabu cha Mwanzo 3:15. Unakumbuka baada ya yule mama yetu wa uumbaji Hawa alipoanguka, akasababisha uzao wote wa binadamu kaanguka, yeye na Adam. Adam alishiriki. Mungu alitoa tamko mstari wa 15 kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Wengi tukisoma hili neno tunaona tu haya ndio aliyotokea wakati ule, ndio maana hata mpaka leo mwanadamu ana dhambi. Ni kweli kabisa. Lakini Mungu anatusemesha zaidi katika hili neno. Siku zote tukiamka tusisahau kwamba shetani alichukulia huu adui kuanzia pale anaufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni endelevu. Alafu uliofika miaka hiyo na sasa hivi shetani yeye yuko busy, anaongeza viwango, anaongeza mbinu, anaongeza namna. Tukumbuke shetani alikuwepo wakati mwanadamu anaumbwa. Kabla ya mwanadamu kuumbwa, shetani tayari alikuwepo. Kwa hiyo anatujua fika. Ndiyo maana alijua mbinu gani atumie kumwangusha mwanadamu. Kwa nini alihangaika kwenda kumwangusha mwanadamu? Kwa sababu alijua huyu aliyeumbwa anakwenda kuenjoy ule utukufu ambao yeye shetani ameukosa. Yeye anajua hatima yake na mapepo aliyomfuata. Lengo lake ni kuchukua na kuangusha wengi anaoweza. Na Mungu ameniwekea mzigo, anasema ninaomba uambie wanangu, hasa wale ambao wako nje, nchi ambazo ni kuna, yani nchi zenye maendeleo, niseme nchi za dunia ya kwanza, mitego yao ni mitego tofauti, ni unique na mitego mizito. Watategwa wao, watategwa watoto wao, watategwa waume zao, watategwa uzao wao. Tunaambiwa Wakorintho 2 sura ya 2 mstari wa 11 Kwamba shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ninapenda wanavyosema kwa Kiingereza kwamba lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Shetani anatuwazia maneno kila itwapo leo. Shetani anatupangia mbinu. Na tena ngoja niseme, kuna ile mbinu ya jumla ya wanadamu wote, ule uzao wa mwanamke, halafu kuna mbinu specific na unique kwako wewe na mimi na kila aliyetuzunguka. Wamama, dada zangu, ninawasihi kwa unyenyekevu wote. Ninaomba priority yako, ukishasikia huu ujumbe, hebu sema na Mungu. Mungu, ni wapi nitakwama? Ni wapi nina mahali mimi nitakwama? Kwa sababu nilivyosikia zile shuhuda ambazo Mungu aliniambia, umesikia huu wa kwanza, nilikuwa na ignore. Ninafurahia na amani zangu na wokovu wangu. Niliposikia ushuhuda wa kwanza, nikamwona mtu anayeongea hivi. Huyo mtu hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, anatafsiriwa Kiswahili. Nikasema sasa Mungu, huyu anayoyasema haya mambo, it is quite a lot. Ni magumu mno. Na Mungu akaniambia, naomba nikukuulize, huyu ana nia gani ya kuja kusema uongo? Kaacha mke wake, kaacha kanisa, kaacha huko alikotoka, amekwenda Tanzania kutoa shuhuda. Unadhania ana sababu gani ya kusema uongo? Do your own research. Uone kama ni kweli. Nilivyoingia nikakuta shuhuda za kutoka Korea, Brazil, Marekani, Afrika Magharibi. Wanaongea vitu vinafanana. Nikasema Mungu, hapa kuna kitu. Unataka kusema nini Mungu? Wengine wapo Uingereza. Unasema Mungu, unataka kutuambia nini? Sisi tumeambiwa tumeokoka kwa neema. Mungu anasema ndio, umeokoka kwa neema. Lakini mimi ninafuata neno langu. Sitabadilisha neno langu kumfuata mwanadamu. Nilishatoa sadaka ya mwanangu kwenye msalaba wa Calvary. Asiyetimiza vigezo hataingia kwenye mlango. Nikasema Mungu, naomba utusaidie. Mungu unasema nini? Akaniambia sikiliza. Sikiliza niseme vizuri. Si kila aliitaye jina la Bwana ataingia ufalme wa mbinguni. Nikasema sawa, sawa. Huu mstari tunausikia, tunauelewa. Anasema sikiliza vizuri. Nikisoma Mathayo 7, nikaenda nikasoma Mathayo 7 21 mpaka 23. Inayosema, huu mstari tunaujua wengi tu. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Nikasema sawa. Akasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Nikamwambia Mungu, kwani sisi ni nabii wa uongo? Akasema hapana, sisemi kwamba nyinyi ni nabii wa uongo, lakini nataka usikilize vizuri na uende kwenye haya ninayokufundisha. Kwa maana wewe nitakuuliza, unaongea lugha mbili, unajua kurekodi ujumbe na unajua teknoloji ya kurusha. Nikasema Bwana Yesu nisaidie. Sasa wewe nitakuuliza. Sikuonyeshi kwa wewe kuyafahamu just for yourself. Ninakuonyesha, utaongea, utafundisha, utarekodi, halafu wale ambao watasikiliza nitawasaidia. Kwa hiyo huu ujumbe sio ujumbe peke yake, kuna ujumbe mwingine tu mimi nitatoa. Kama Mungu akiendelea kuniweka, nitaendelea kufundisha kile ambacho ananionyesha, kwa sababu na mimi siku ya mwisho pale mlangoni itapigwa video. Nilikwambia useme hii, ulisema. Nilikwambia ufundishe, ulifundisha. Mama yangu, ninakusihi na dada yangu, hatutaki kusikia huu mstari wa 23 unasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Eti ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Akasema, sikiliza mwanangu, Usipende kuangalia wale wanaoitwa manabii, unawaona wanabii wa uongo wanaofanya dhambi kubwa, wanatokea kwenye internet, wanasema kwenye maredio na magazeti. Anasema mko wengi mnanitumikia, lakini mtashindwa kuingia kwenye ule mlango, kwa sababu mnataka kunitumikia kwa vigezo vyenu, mnataka kunitumikia kwa comfort level yenu, mnataka kunitumikia kwa your own understanding. Mnasahau kwamba neno limesema mawazo yenu sio mawazo yangu. Anasema wengi wenu mnasema mnanipenda, mnanitumikia, mnataka kwenda mbinguni, lakini ni muda gani hata mnatumia kukaa chini ukatulia na Roho Mtakatifu? Nimewapatia mwalimu awafundishe. Ninaamini, akasema ninaheshimu sana wengi wenu mnafanya kazi, mnategemeza kazi ya Mungu. Mnajijua mnaosikia hichi ninachokiongea, mpo. Kwa sababu huu ujumbe tunajua Mungu anasema na nani. Mungu hajakataza tusifanye kazi, hakukataza tusitunze familia. Ila Mungu anasema mwanangu, nataka mtoke kwenye comfort level. Ndio maana mojawapo ya shuhuda ilinishangaza kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo tutahukumiwa. Kimojawapo ni kusoma neno. Na kuambia uvivu na ubize wa kusoma neno ulinitoka faster. Anasema mwanangu, unaamka asubuhi ndio unaomba, unaenda kwenye shughuli zako. Mchana unakuwa na shughuli zako, ndio unaomba hapa na pale. Anasema mnashindwa kukaa na mimi na neno la Mungu hata mstari mmoja, however many mtapata neema. Msome asubuhi, unatafakari. Mchana unasoma lingine, unatafakari. Anasema mbona hamuoni wenzenu ambao wako upande mwingine sio upande wangu, wanajituma, wanaomba mara ngapi kwa siku? Asema mwanangu, masaa 24, cha 10 chake ni masaa 2 na dakika 40. Devoted just to things concerning me. Tena sio vya nusu nusu, uko nusu hapa nusu hapa. Anasema mnashindwa kunipa masaa 2 na dakika 40 kwa masaa 24 minimum. Aidha kusoma neno, aidha kuomba, aidha kushuhudia, aidha umeshare ujumbe. Nilioambiwa ni mengi na ni mazito, na kwa neema ya Mungu nitalitoa moja baada ya lingine. Amesema Mungu anatuambia tumeitiwa kutembea na kupita njia iliyo nyembamba. Nikasema njia iliyo nyembamba, nimewaitia njia iliyo nyembamba. Hakikisha watu wangu wanaelewa njia iliyo nyembamba maana yake ni nini. Mathayo 7:13 mpaka 14. Nikasema Mungu tusaidie. Unajua Mungu ni mwenye huruma sana na Mungu ni mwenye rehema sana, lakini kuna baadhi yetu sisi inabidi atupige buti, yani atupige, sijui nisemaje, mnisamee na ninazungumza lugha ya kusemaje, atupe a kick in the behind, kutuamsha. Anasema wengi wenu nisipowaongelea kwa ukali mtaikosa mbingu. Mathayo 7:13 mpaka 14. Tumeambiwa ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevu, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14 nasema mlango huo ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionayo ni wachache. Akasema mwanangu, nataka unielewe na uambie watu, nyinyi mnaoishi nchi ambazo ni dunia ya kwanza, mna comfort nyingi sana, mna hatari kwa sababu mko katika njia pana. Na hii njia pana anakwenda kutufunulia maana yake nini njia pana. Kaambia Mungu, na maana gani Mungu? Mbona tunakutumikia kila siku, tunaamka, tunatembea na wewe, tunasema na wewe, tunajitahidi kukutumikia, unachotuambia tunafanya. Anasema mwanangu, shetani amewapiga upofu, shetani amewaweka comfortable, Ameweka kwenye comfort zone. Halafu kwa njia hiyo shetani amewaweka kwenye njia ambayo anasema wengi wenu hamniulizi, Mungu niko sawa? Hii kwenye hii njia kweli niko njia nyembamba, niko sawa? Ndio maana ninasema maneno nitakayokwenda kusema, na mengine nilianza kushare na watu wengi, wengine wamekwazika. Mungu anasema don't worry, hili neno sio kwa kila mtu, kwa sababu kuna wengine wako serious wanataka kuingia mbinguni, kuna wengine hawako serious. Anasema ngoja nikwambie mwanangu, mnaniomba sana, mnalililia sana kwa mambo ambayo shetani amewasonga, lakini mnashangaa hamuoni kwamba shetani amewaweka kwenye mahali ambapo hata mkiomba ana mahali pa kusimamia, ana mahali pa kukanyaga, hamna authority. Shetani anaburuza nyumba zenu, watoto wenu, kazini, biashara, huduma, anaburuza na mnaona mbona yuko sugu. Mmempa wenyewe mlango. Hamjawa serious na mimi. Kuna vitu mnaruhusu vidogo vidogo tu, kwa sababu nyinyi shetani hawezi kuwapeleka kilabu, hawezi kuwanywesha pombe, hawezi kuwafanya mkaua mtu. Anawakamata na vitu vidogo vidogo. Akasema mwanangu, wewe ni kwenye mambo ya uguzi, utaanzia juu mpaka miguu, utaanzia kichwa mpaka chini, na utaongea nitakavyokuelekeza. Mama zangu, dada zangu, ninawaomba, hili neno wala halitakuwa refu sana. Hili neno litakuwa fupi, lakini katika hili neno tutaondoka na homework mbili. Homework mbili kubwa. Unaona watu tunaambiwa, tunasikiliza. Mimi sio mtu wa kuamini sana unabii. Sipendi kufuata unabii sana sana kwa sababu ya manabii wa uongo waliokuwepo wameshajaa kwenye dunia. Roho wa Mungu ananiambia waambie watu wangu waanze from the basics. Unaongea na watu waliookoka, lakini waambie ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, anaamini amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini yule Roho Mtakatifu hawezi kusema naye akamwelekeza kuanzia vitu vidogo kwenda vikubwa. Mwambie huyo aingie magotini, hakikishe sauti anayoisikia ni sauti ya Roho Mtakatifu wa kweli. Nikasema, unasema Roho Mtakatifu wa kweli baba? Anasema wengi wenu wamejawa na Roho, Roho wanaamini ni Roho Mtakatifu, lakini wakumbuke walivyompokea yule Roho Mtakatifu, wakumbuke wanavyotembea, kwa sababu wanasema ni matunda ndio ataonyesha. Ni matunda, mawazo, maneno, matendo na matokeo yake. Vitu gani tunaruhusu na uko na Roho wa Mungu anakuongoza. Maamuzi gani tunafanya? Nikasema Mungu, mbona umekuwa mkali? Mbona ni mambo mengi? Anasema ninaongea kwa sababu kuna wale ambao ninawaona moyo wao, mioyoni mwao wananitumikia, wananitafuta, lakini hawajui. Kuna mahali tu wanatakiwa waelekezwe tu, wasimame na mimi nitawaambia kwa safari yao. Watu wa Mungu, kwa vitu vile ambavyo nimekuwa ninaelekezwa, kuna vitu ambavyo mimi kusema ule ukweli, kwa safari niliyopita kwenye maisha hakuna kitu kina thamani isipokuwa kumpendeza Mungu. Kwa sababu nilifika mahali nishapoteza vyote. Nilipoteza heshima, nilipoteza hadhi, nilipoteza mali, nilipoteza kila kitu. Ninaendelea kujifunza, sijafika bado hata kidogo. Ninaendelea kujifunza thamani ya Mungu. Kwa hiyo mimi nothing matters. Nilipoanza kufanya mabadiliko kama Mungu alivyokuwa ananielekeza, nilishangaa kuna baadhi ya vitu vilianguka, viliponyoka vyenyewe, viliondoka. Kuna baadhi ya changamoto zilijiondoa zenyewe. Nikasema Mungu, naomba utusaidie. Tulio nchi za magharibi, tufungue macho yetu ya kiroho. Mungu, tutaweza kweli ku make it? Na shetani tayari wengi wetu amekamata watoto, Amekamata baadhi ya wa baba. Amewakamataje? Amewakamata kwamba unaona ule mwendo, ule moto, unakuta wakati mwingine unapoa au wanakuwa na changamoto fulani, wanakuwa ile moto ya kukamata Mungu. Anasema hivi, Mungu aliniuliza swali zito sana. Akaniambia hivi, nikuulize swali mwanangu, kwa nini hizo nchi mliopo? Kwa nini usikii miujiza sana inatendeka? Mimi bado nafufua wafu. Mimi bado ninaokoa watu kwa njia tofauti. Ninaponya magonjwa sugu. Anasema unataka kuniambia makanisa hayo mengine ambayo ulishapita, unaona wagonjwa wanakufa na kansa, wanakufa na magonjwa ya kila aina. Unadhania kwa nini sifanyi miujiza? Nikasema Mungu, na mimi nilishazoea kusingizia ile neno. Lakini Mungu, si unaona tunaishi nchi ya machafuko. Mungu, si unaona wameruhusu dhambi, wameruhusu mambo ya ushoga, wameondoa Biblia kwenye mashule. Anasema sasa sikatai, lakini waonye wanangu, na wewe ninakuonya, mkiendelea tabia ya kublame mlikozunguka au mnaacha kujichimba ndani yako, siku ya hukumu haitasimama nchi uliopo. Siku ya hukumu utasimama wewe. Siku ya hukumu hatasimama mme wako, sio mchungaji wako, hatasimama mtoto wako. Shetani ni muongo sana. Wengi wetu tunaomtumikia Mungu, kuna siku fulani nilikuwa ninahudumu mahali, kabla ya kwenda kuhudumu napata simu. Napata simu ya mmoja wangu, mmoja, mtu mwanangu wa karibu sana. Yuko kwenye matatizo. Yaani yuko kwenye matatizo, sio matatizo ya nini? Yaani yuko kwenye, anahitaji kuongea atulie. Roho yake tu haijakaa vizuri. Shetani alikuwa anamzingira. Nikasema Mungu, nilishakwambiaga. Na shetani nilimwambiaga. Nikasema kama utatumia hawa watu walio karibu nami, kama utawatumia kunidistract, try again, kwa sababu sikuwaumba. Pili, sikufa kwa ajili yao. Ninachojua kufanya nitatumikia Mungu, Mungu ata take care of them. Ilivyofika dakika chache tu nilikuwa nimeanza kuhudumu na kila kitu. Huyo huyo mtu aliyekuwa na matatizo ni mzima, ananiambia niko vizuri tu, nimepata hata na mtu amenifikisha pale napotakiwa kwenda, na sasa hivi natengeneza chakula changu cha jioni. Shetani ni muongo. Watu wa Mungu, tukanyage miguu yetu kwenye hii njia nyembamba. Na kama njia unayotembea sio nyembamba, ogopa. Mlilie Mungu, ogopa. Tusiwe distracted na mambo yaliyotuzunguka. Ni mengi mno. Ndio tunaishi nchi za machafuko, tunaishi nchi za uasi. Wengi watu tunafanya kazi, na nashukuru naongea Kiswahili because nitaongea kwa uhuru sasa. Wengine tunafanya kazi maeneo yaliyojaa machafuko. Mungu alishaniambia, mwanangu, nilishakwambia watu unaofanya nao kazi hawana hofu ya Mungu. Akasema ngoja nikwambie wewe level ambayo nitakujudge. Ukiwa na kinyongo nao, ukiwalaumu, ukawateta, ukawasengenya kwa wafanyakazi wenzako, nitakuhukumu. Ninataka usishangae na wale ambao unafanya nao kazi, labda wako juu yako au vipi, kwa sababu hawana roho wa Mungu. Alinionya hivyo kwa sababu kuna mtu mwenye mamlaka kwenye kazi, sehemu inayofanya kazi, alifanya maamuzi, akatuweka sisi hatarini. Hapa ninavyoongea, Mungu katupitisha, tumepona. Tukapata ugonjwa ambao wengi huwa unawapeleka wengine hawaishi, na maisha ya watu wamepotea kwenye kile kitengo. Maisha ya watu wamepotea. Nilimlilia Mungu sana. Kwa sababu mimi nilimwambia Mungu, ninapokanyaga mahali, Mungu waondoke wale watu ambao muda wao umefika. Sasa kwa sababu kwa wiki karibu 3 sikuweza kukanyaga kwenye kile kitengo kwa sababu ya hiyo changamoto. Nilikuwa ninaendelea, Mungu ananiponya nyumbani. Watu wawili walipotea. Pap pap. Yaani siku mbili mtu anaumwa ameondoka. Silaumu. Silaumu, ila mimi ninajilaumu. Namwambia Mungu, nisamee, inawezekana sikuomba vya kutosha.
Inawezekana nimeomba comfortable. Inawezekana nimeomba kijuujuu. Inawezekana nimeomba bila kusikiliza Roho wa Mungu anasema nini. Kwa sababu watu wa Mungu, kuna kuomba na kuomba. Unaweza ukaomba, una prayer point, una majina yako, mstari wa kusimamia. Labda hujapata mstari vizuri au umepata mstari, lakini kuna engo Roho Mtakatifu anataka akuelekeze. Kuna wakati ukiamka usiku unaamshwa, unadhania unatakiwa kwenda washroom. Kuna maombi fulani ya watu fulani unatakiwa waombee. Nasema Mungu nisamee iwapo hiki kimetokea kwa sababu sijasimama kwenye nafasi yangu, Mungu naomba unisamee. Nilitubu, ila aliniambia ninaomba usiwe na hasira na hawa watu. Hawa watu hawana roho wa Mungu. Kwa hiyo maamuzi wanayofanya, yule muovu shetani atawatumia kwa sababu wako kwenye mamlaka, watafanya maamuzi fulani kufungua milango. Sasa wewe simamia kazi yako, tena fanya kazi kwa unyenyekevu. Nakwambia hilo lilitaka kunikwaza kidogo niache kazi. Lakini Mungu akasema utarudi pale na utafanya kazi kwa unyenyekevu wote. Ninaongea yote haya kwa sababu gani? Watu wa Mungu, tuko siku za mwisho. Tuko siku za mwisho. Neno la Mungu limetuambia na Mungu anatukumbusha. Petro 1:4-17-19. Tunaambia kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu itakuwaje? Wale wa nyumba ya Mungu ni kina nani? Ni wale ambao wameokoka. Tutaanza kuhukumiwa kwanza sisi. Kwa sababu wale ambao hawajamjua Mungu tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuwahubiria. Sasa wale hatima yao wako kwenye njia nyingine, sisi tuko kwenye njia nyingine pia. Mstari wa 18 unaelezea kwa vizuri tu kwamba mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Hivi kumbe kuokoka tutaokoka kwa shida. Watu wa Mungu, tukatae kuwa comfortable na injili ya kutuambia tumeokoka kwa neema. Yaani umeshaokoka imetosha. Kwa sababu kuna wakati Roho wa Mungu alikuwa ananielekeza, anasema unajua mtu akiokoka ndani ya kanisa kwa mfano, au yuko mahali fulani amepiga magoti, ameomba, ameokoka. Kuna maroho ambayo yanamfahamu, yanaitwa familiar spirit. Yanamngojea mlangoni mwa kanisa. Yanamngojea pale akisimama baada ya kupiga magoti. Umepokea sala ya kupokea Yesu? Sawa. Wanamsubiri. Ndio maana Roho wa Mungu akanionya, akasema nyinyi ambao mnaombea watu wanaokoka, mpambane kuwafundisha mafundisho ya kusimama, kwa sababu makanisa mengi sasa hivi hayachukui huo muda. Eti kukulia wokovu, sijui ajazwe Roho Mtakatifu. Hawachukui huo muda. Fundisha unapoweza kufundisha, wasimame, kwa sababu ni kazi bure wakiokoka alafu wanajichanganya na ulimwengu. Huoni tofauti wao ni na wa ulimwengu ni kina nani, na zile dhambi zao sugu zinawarudia. Kuna ka video kamoja tu kako kwenye Jesus Reigns, sala ya toba, kwa sababu kuna mwanangu mmoja kule nyumbani huwa anahubiri, huwa anaombea watu, ana kazi yake kabisa na shughuli yake ya kumuingizia kipato, lakini amekuwa na sisi kwenye huduma. Akasema mama, mama huwa anaombea watu, tunapeleka Biblia na vitu kama hivi. Mama, kuna mtu nimemuongoza sala ya toba, lakini sasa mama, mimi sina hakika, kwa sababu mama wewe unasemaga ukiokoka inabidi kuna maagano inabidi uvunje, usipovunja yale maagano. Sasa huyu mtu ametoka kwenye dini nyingine, alafu kuna mambo alikuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa mimi ninahisi kama nimesahau point. Mama nitengenezee muongozo. Nikasema Roho wa Mungu akaniambia video hiyo, tengeneza video. Kwa sababu sio huyu, kuna mwingine atakuja kesho. Nimetengeneza hiyo video, utaikuta huko. Watu miezi mitano, watu 850. Nikasema Mungu wa mbinguni unisamee. Akasema yeye ninakusamee na upambane, kwa sababu nilikwambia unachofundisha Kiingereza fundisha na unachofundisha Kiswahili fundisha na Kiingereza. Video ya Kiingereza iko wapi? Juzi nimepata mtu wa kutoka Kenya anasema mama, mimi nina prefer zaidi Kiingereza.
Roho wa Mungu akasema hiyo ni last chance ninakupa. Anasikia Kiswahili, mtumia Kiswahili, ya Kiingereza tengeneza. Kwa nini nasema yote hayo? Kwa sababu watu wa Mungu, siku hizi ni za mwisho. Watu wanatafuta kweli. Hata tuko hapa, Mungu amebariki hii huduma, tunasikiliza kwenye prayer line, tuna smartphone. Kumbuka yale masaa 2 na dakika 40. Roho wa Mungu akaniambia, waambie wanangu wanapokuwa kazini, kama unaruhusiwa kuweka kisikio kimoja ka headphone, sikiliza neno, wasikilize neno la Mungu. Sikiliza neno, ninazungumza Biblia. Kwa sababu tunatakiwa tusome Biblia. Waambie kianzio pa kuanzia. Asubuhi, mchana, jioni. Neno kuomba, neno kuomba. Wachunge mawazo, maneno na matendo. Ninaweza either nikaja dakika yote au yoyote ile, au nikawaita dakika yote ile. Na kuambia tulichopitia hapa karibuni na mtumishi, nilikuwa ninatubu na kuomba kwa sababu wakati wowote ule. Nikasema Mungu, kama huu ndio wakati wangu, basi mimi ninatubu ili zile shuhuda nilizosikia wanavyoteseka watu kule jehanamu, mimi ambaye nilikuaga hapa ninararua shetani, sitaki niende kule. Watanisubiri kwa hamu. Mungu nisaidie. Ndio maana hili neno ninalifundisha kwa unyenyekevu mno, kwa sababu nisipofundisha tutahukumiwa. Ina maana unasikiliza neno au unasoma neno, ina maana lile neno nalitafakari, Mungu, Roho wa Mungu ataanza kukusemesha. Na ambao Roho wa Mungu unasema, Roho wa Mungu anasemaje? Roho wa Mungu anasema na wewe kwa sauti ya ndani. Ukiokoka, Roho wa Mungu anakuja karibu na wewe, anakukaribia, anaangalia matendo yako. Anza kumshirikisha Roho wa Mungu, hapa nifanyeje? Hapa leo hii iweje? Unaweza kudhania ni kitu cha leo ninatakiwa kwenda kazini, nivae hii au nivae hii, zote ni za heshima. Anaanza kukuambia fanya hiki. Roho wa Mungu, hii ni amueje hapa? Unasikia tu kama ushauri. Hiyo ni dalili moja, Roho wa Mungu yuko karibu na wewe. Ukafikia umejaa, unanena kwa lugha, una neema. Omba, nena kwa lugha. Na kuhakikisha lugha yako ni ya mbinguni, kuhakikisha lugha yako ni ya Roho Mtakatifu. Sio ya mawe, kwa sababu maroho mengine tunakuwa tumebeba. Hakikisha hii neno la utakatifu unalisoma na kulielewa vizuri. Homework mbili tulizonazo leo. Kila mtu mwenye smartphone, tafuta shuhuda za kuzimu na mbinguni. Ninaomba uzisikilize, uzishibe, zikukae. Na ile roho tunaambiwaga, hii wengine hawa waongo. Wengi, yani shetani alikuwa hata mimi ananiwekeaga hayo mawazo. This is too much. Kweli wanafanya hivyo? Nilivyokwenda kusikia mtu wa Afrika Magharibi, yeye alipewa ushuhuda hiyo ni miaka 8 iliyopita, sijui 10 iliyopita. Nina shuhuda za kunitosha. Huyo yeye sasa alikuwa akienda kufanya crusade, akianza kuzungumzia yale aliyoyaona kule motoni, anapata sisi tuna mambo ya clinical, anapata kama ni tactile, tangible, tunasema sijui ni hallucination. Yani anasikia moto, anasikia anaungua, anaenda anaanza kuweweseka. Utasema kwani huyu ni Mungu au ni nini? Huyu ni nini? Anabidi amwagiwe maji. Wale wanaomshika ili amwagiwe maji, miguu yao, maji yanapotoka mwili wake ikaanguka kwenye miguu yao, wanaungua. Wanaungua. Na alikuwa anahojiwa huyo mtu, anasema Mungu mimi ndio aliniambia kwa mimi kuna wale ambao hawataamini isipokuwa wakiniona napitia yale. Hiyo ilienda ikaenda ikaenda ikapungua. Kwa sababu niliona video yake live miaka hiyo. Anasema mimi huwa nikihubiri ilianza kunikuta hiyo nilichofanya, walikuwa wanatayarisha ndoo kwa sababu walikuwa wanaogopa nisije nikawaondokea pale nikafa pale. Mwingine ni huko Nyarwanda, wakati ule wa vita vya Rwanda kule. Huyo nitaenda tu nitafupisha kwa kifupi. Huyo wewe, itawezekanaje? Nyinyi wengi mnafanya kazi za hospitali, itawezekanaje bomu lilimlipua? Na yeye ana sababu zake kwa nini alipitia hayo. Bomu lilimlipua tumbo, mkono ulikuwa umeathirika, Tumbo hapa alikuwa ameathirika, kuna nafasi. Ameenda amechukuliwa, amelazwa kwenye sehemu ambayo ni shule ya msingi, ndio anapewa matibabu. Na hapo palipigwa mabomu vile vile. Unakaaje tumbo lako linatoka funza, lakini wewe bado uko hai? Kwa hiyo nadhani sepsis ilimuingia. Katika ile sepsis, katika zile siku kadhaa, huyo mtu alikuwa anashuhudia yuko na mke wake, mkono umeathirika kwa sababu uko mwembamba hivi na makovu anayo. Lakini aliyoyaonyeshwa na hawa wengi wanaoyaona haya yanafanana. Nikasema, Mungu, mbona haya mafundisho tunayasikia siku hizi wengi hawajayasikia? Anasema ni wewe umeyasikia, unadhania ni kwa ajili yako? Sema na watu wangu. Mimi ni Mungu niliye mtakatifu. Mimi ni Mungu ambaye ninaangalia, nina upendo, ni Mungu wa upendo, lakini pia ni Mungu wa kuogofya. Waambie wanangu nimewapa neema, wasiichezee neema niliyowapa. Waambie watembee na mimi serious. Utakachokwenda kushare nao, kuna wale watapokea, nitawachukua, nitatembea nao. Yale ambayo nimekusemesha wewe ubadilishe, wapo ambao watasikiliza, watabadilisha. Na ananiambia bado sio guarantee, ni mpaka ile siku ya mwisho, dakika ya mwisho. Ndio maana tunaambiwa tuna work out our salvation with fear and trembling. Ndio maana tumeambiwa ile njia ni nyembamba, sio wote watakaoiona. Maombi yangu ya machozi nitamwambia Mungu, hakuna atakayesikia huu ujumbe masikioni mwake akashindwa kuiona hiyo njia. Hakuna atakayesikia Mungu utamwambia kwa yeye pale alipo ni nini abadilishe. Kwa maana tunahitaji rehema ya Mungu, tunahitaji revelation ya Roho Mtakatifu, tunahitaji kuishi maisha ambayo Roho Mtakatifu ni muungwana, hata mlazimisha kumsemesha mtu ambaye hataki kuongozwa naye. Tutaishi maisha ambayo Roho Mtakatifu atakuwa comfortable kutukaribia na kukwambia hapa hapana. Mimi binafsi nilisharuhusu Roho Mtakatifu. Nilikuwa na vifungo vyangu tu, unaenda dukani unatumia vitu, unanunua vitu usivyopanga. Nilimwambia Mungu, ninakupa ruhusa, pull me by the collar shirt, yaani nivute kwa shingo. Unajua unakabwa shingo, unakamatwa shingo, unavutwa huko. Nikasema Mungu, if that's what you have to do, do it. Kwa mimi Roho Mtakatifu ananisemeshaga kwa ukali, kwa sababu nimemruhusu anisemeshe kwa ukali. Huwa ananionya na alinisaidia years and years and years ago. Nilikuwa nikiingia kwenye duka ananiambia, ehe, una list ya kuingia humu? Una list ya vitu ulivyofuata? Huna. Go back outside. Start over. Andika list. You only get what is on the list. Hiyo ni miaka hiyo. Yaani huko nilishavuka, huko tuko kwenye vitu vingine. Ndio maana ukiambiwa fundisha neno, kuna kaujumbe fulani hivi niliambiwa tu nifundishe. Mtu mmoja aliuliza swali kwenye group, mambo ya kuepukana na dhambi za watu ambao wanapambana na uzinzi na vitu kama hivyo. Nikasema Mungu, mimi ni mwanamke, hii kitu nikifundisha kweli si watu kuasika. Anasema unamuogopa Mungu, unaogopa watu. Fundisha. Ile video nikasema Kiswahili na Kiingereza. Ile ilivyoenda kwenye hiyo channel ambayo wanatusaidia inaitwa Promover TV. Unaruhusiwa kwenda huko, na ninakushauri nenda huko ukiwa una spare time. Promover TV. Ilivyoenda kule within 3 days, within 4 5 days watu 1500. Nikasema Mungu, niliogopa, nikasema Mungu, unataka kuniambia watu wanahangaika na hii dhambi kiasi hiki? Ndio ikaanza kufungua milango mingine sasa. Wanaohitaji kushauriwa wanakuja wanashauriwa, tunawasaidia. Wanaotaka, kwa sababu siku hizi sasa watu wanaogopa, hata wengine wako nchi za nje, wako Uarabuni, sijui wako wapi. Kinachoweza kuwasaidia tulicho nacho kidogo ni kidogo sana, tunawasaidia, tunawasogezea. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu awabariki. Hii prayer line VMC, kiukweli nimetoka na nyinyi mbali sana. Nimetoka nanyi mbali sana. Mbali mno, kabla hata sijakutana na mtumishi wa Mungu. Nimetoka nanyi mbali.
Sitasahau Atlanta. Nilikuwa hata sijui vizuri mambo ya Mungu, ila ninapenda kuimba. Nakumbuka kwenye ule mkutano tunasifu, tunaabudu, wote tuliishia chini on the floor. I have never experienced anything like that ever again. Kiukweli naomba Mungu wa Israeli awakumbuke. Mungu wa Israeli asiwasahau, awakumbuke. Atushike mkono tutembee hii safari, mwisho wa usiku tusije tukaikosa mbingu. Tuna mambo itabidi tutafundishana, mambo mengine sio comfortable because tumezoea tofauti, tumefundishwa tofauti. Lakini Mungu anasema nataka niwaweke wanangu vizuri katika ile njia nyembamba, wa qualify, kwa sababu wengi wakifika mlangoni hawata qualify. Shuhuda zile zinasema waliookoka wanakuwa wanaenda either ukiaga dunia kabla Yesu hajashuka, ukiaga dunia between now and then, unashoa pale na nguo yako nyeupe. Sasa mtu wa Mungu, wanaanza zina vitabu. Ukisoma Ufunuo, vitabu vinafunguliwa kimoja baada nyingine. Watoto, mwenye watoto unasema hawa watoto ni wadogo, wenye wajukuu wakusanye wajukuu zako. Hata kama mtoto wako ni mdogo ana mwaka mmoja, please, please, I'm begging you, wakusanye, washibishe neno la Mungu, washibishe kanuni za kiroho, waambie you need to be saved, you need the Holy Spirit, you need to be baptized in Jesus name, you need to live holy. Vigezo hivyo vinne, it is a package. Unaweza ukaokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unaongozwa Roho Mtakatifu, umebatizwa, lakini huendi kiutakatifu. We might not make it. Mimi nina katika mambo yangu ya shughuli zangu kuna watu ambao wamejitoa maisha yao. Ninafanya kazi na watu ambao wamejitoa maisha yao kwa ajili ya Mungu, kwa jinsi walivyoelewa. Kwa hiyo hawazini, sijui kama, sidhani kama wanazini, wanaishi kwa kiutakatifu, lakini hawajaokoka, hawajampokea Kristo, hawajabatizwa kwa jina Yesu, Roho Mtakatifu. Mimi sijui, mimi ninaenda na Biblia inavyosema. Wenye watoto wakumbatieni, wafundishe. Wengine watoto wenu watakuwa offended. Ukiona video ya kuwasogeza, please offend them, watumie, kwa sababu usije ukahukumiwa kwa kuto kuwaambia ukweli, kwa sababu wengine watoto wetu ni wakubwa. Hey, Amaka Saya na Masanda wamejazwa ideology za duniani hapa, New Age philosophy, you name it, zimewajaa. Wa kwangu nilishawaambia mnisamee because I will be judged. Kuna kagrupu nimetengeneza kwenye app huko moja, haifutagi message. Ninawarushaga huko, nasema mimi hata Yesu akiniita mtazikuta hizi hapa, because nishamwambia Mungu mtamtumikia Mungu the hard way or the easy way. Tufanye kazi ya Mungu any chance we can. Yani tuongoze na Roho Mtakatifu, vigezo vya Mungu. Hana yeye kayama sanda. Nina maneno mengi, muda unitoshi. Mungu hana dhambi kubwa, hana dhambi ndogo. Na Mungu anatuambia tunategwa na vitu vidogo sana, watu wa Mungu. Nakwambia nilipigwa msasa, nilipigwa msasa. Mungu alikuwa ananisemesha, nilipigwa msasa. Excuses, excuses. Yani hivi unaenda mahali niko njiani nakuja, kumbe huko nyumbani bado unaoga. Niliacha hiyo mchezo. Sema ukweli, acha mtu akasirike. Uko sehemu, uko fulani, kazi hii fulani imefika hapa na kweli umechelewesha. Go turn yourself in. Hii kazi nimechelewa kwa sababu. Mungu atusaidie. Mtu anatuma ujumbe, niombee, nina hiki na hiki na hiki. Ye bwana, nitakuombea. Uombi. Uombi. Tutategwa na vitu vingi, vitu ni vingi, watu wa Mungu, vitu ni vingi. Mungu anitunze, aniweke tufundishe hili neno. Lakini homework zetu leo ni mbili.
Tufanye research mambo ya shuhuda za jehanamu na mbinguni. Hiyo moja. Homework ya pili, tafuta vikwazo vinavyozuia wakina mama wasiingie mbinguni. Sikiliza, kwa sababu kumbuka ule wadui wa shetani, nyoka na uzao wa mwanadamu. Shetani ana hasira special dhidi ya sisi wanawake, hasa wanawake tuliookoka. Sikiliza zile ujumbe, maanake tutakutana baada ya wiki moja. Wewe sikiliza na kuelezea mimi binafsi kwa vipepo vilivyokuwa vimenishikaga, nilisikilizaga zile shuhuda, nilikwazika at first. I confess. Kuna baadhi ya vile vigezo nilivyosikia, lakini nilivyoona South Africa mtu anasema hivyo hivyo, London mtu anasema hivyo hivyo, sijui West Africa, Uingereza mtu anasema hivyo hivyo, wazungu wanasema hivyo hivyo, Wahindi, nikasema hey, what if they are right? Roho wa Mungu akasema, what do you mean what if they are right? Do you think they have nothing better to do but to come forward and testify about this? Do you think they are wasting time? Nikaambiwa, make up your mind. Choose today whom you are going to serve. Kumbuka mimi Roho wa Mungu ananisemeshaga kwa ukali. Choose today. Unataka kwenda mbinguni? Not on your own criteria. Hutaingia kwa vigezo vyako. Ndivyo nilivyoambiwa mimi. Nakwambia nili make changes faster. Na bado mengi Mungu ananifundisha. Ninaona muda wetu umefika. Ninashukuru kwa kunitegea masikio. Nitamuomba Bwana Yesu, nitaomba ili Bwana Yesu atusaidie. Kile anachotaka kutufundisha ni mambo mengi, sasa atayapeleka vile ambavyo inampendeza, because mimi ni mwanadamu. Na inawezekana leo jinsi nilivyofundisha, inawezekana kuna mahali sijafundisha sawa sawa. Nitamuomba Mungu aendelee ili neno kuligeuza, kulipika ndani yako, kupanda ile mbegu, ule udongo, au auwekee samadi nzuri ya kutosha, kwa sababu sio bahati mbaya unanisikia. Na ninashukuru Mungu amenipitisha hapo karibuni kwenye kipindi ambacho sikujua kama nitakuwepo leo nitaongea na nyie. Namshukuru for that. Kwa sababu kwanza tumejifunza mengi, pili mtu akisema jamani mniombee, nimepata tatizo hili, ugonjwa huu, tutajua jinsi ya kuomba vizuri. Na kupitia hiyo changamoto niliyopitia, nimepoteza marafiki wa karibu wengi sana. Wengine tulikuwa tunaomba nao. Sasa nilimwambia Mungu, mimi ni nani? Ni nani mimi ameniruhusu mpaka leo nipo? Ni nani? Kwa hiyo tutaomba, na ninaamini Mungu anatupenda. Mungu atakwenda kutembea nasi, atatufundisha, atatuelekeza. Na kuna mahali katika ubinadamu tutakuwa hatuelewi au tutakuwa tunahitaji clarification, atatuelewesha. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninasema asante. Wewe ndiye Mungu wa wote walio hai. Ninasema asante kwa maana neno lako linasema katika Yeremia, toka hatujatungwa kwenye tumbo za mama zetu, Mungu ulitufahamu. Sio sisi tu, bali watoto wetu, waume zetu, na wale watu tuliounganikana nao, na wale watu ambao umetuitia tuwasogeze karibu na wewe. Mfalme, ninanyenyekea kwamba umetumia mwili huu, mwili tu huu wa udongo, mwili huu ambao sio mkamilifu. Baba Mungu, siwezi kusema mimi ninaweza nikaongea vizuri. Nina mapungufu mengi because bado unanifundisha jinsi ya kuongea na watu wako wakalielewa neno lako. Baba, ninaomba ukanisamehe pale ambapo sikuongea sawa sawa na mapenzi yako. Ninakusihi huyu anayesikiliza Baba, pale alipo kwenye safari yake, mfunulie anachotakiwa kuelewa, mpeleke anapokwenda kutafuta hizi shuhuda. Mungu, ninapinga hila za yule mwovu shetani kumfanya akawe busy akasahau, wengine akapata hofu, Mwingine akapata any excuse ya kusikia kweli ili ikamchomoe kwenye milango ya shetani na mitego ya shetani. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akaendelea kuwa nasi kila mmoja wetu. Mfalme, tukasikilize, tukarudie, tukasikilize, tukarudie, tukalielewe ile neno. Baba, umesema nasi mambo mengi hapa ndani. Cha maana Mungu, tufundishe kudedicate siku yetu kwako wewe. Kuamka asubuhi na kufungua macho is a privilege from you. Tuamke, tufungue macho na kukushukuru Mfalme wa Israeli. Kwa maana wengi hawana neema ya kuamka wakiwa wazima, wengi wanaamka asubuhi wana stroke, wengi wanaamka asubuhi wameshaona mauti. Baba, tusaidie kuanza siku na wewe, kutumia siku yetu na wewe, kuchunga roho zetu, akili zetu, fahamu zetu, vinywa vyetu, tukielewa kwamba any second, any minute unaweza ukatuita, or any minute unaweza ukaja Bwana. He komea sayana masanda. Mungu, tusiende na mazoea. Uliniambia you do not count mtu ameokoka muda gani. You do not count mtu amejaa theology kiasi gani. Utaenda na yule ambaye analitii neno lako. Tena sio analitii neno lako by theology, by knowledge, analitii neno lako by the circumstances wanazokutana nazo siku hadi siku. Mfalme, umeniambia Mungu tunatakiwa tuwe tunatubu several times a day. Tunatubu kila baada, kabla ya kuomba tunatubu because hatujui kuna mahali tulikosea, kwa sababu tukiitwa tuwe tayari. Inawezekana tumemkwaza mtu, tumemsikitisha Roho Mtakatifu, tumekukosea bila kujua. Umeniambia tusijiamini Baba, tusijiamini. Anayesikiliza Mfalme, mpe neema ya kufunuliwa neno lako. Safari yake na wewe isiwe the same ever again. Baba, tupitishe kwenye njia nyembamba, kwa sababu hapa tunapokuja kupita hapa karibuni, tusipokwenda kuvumilia haya madogo yako mbele yetu ambao tutatunzwa kabla hujarudi, kuna mazito yako mbele yetu, tusije tukashindwa kupita. Tupe Roho wako Mtakatifu ajae ndani yetu atuelekeze, kwa sababu uliniambia asiyekuwa na Roho Mtakatifu akaweza kumuongoza. Unyakuo ukitokea, they will be at the wrong place doing the wrong thing, focusing on the wrong things. They need to focus on only what you want them to do. All of us, me included. Mfalme, ninanyenyekea nasema asante. Asante kwa kila mtu anayesikiliza. Asante waliotengeneza hii prayer line. Asante waliotengeneza hivi vifaa tunavyotumia kwa ajili ya kushare neno lako. Asante Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ameniwekea mikono akisema tumika, tumika. Hakwaziki nikitumika, anabarikiwa nikitumika. Mbariki, mkumbuke. Kumbuka kila mtu mahali hapa Bwana. Damu ya Yesu katufunike, wigo wa moto katuzingire sisi na wanyumba zetu. Zaburi 91 ikawe ndio kifuniko chetu tunapokwenda kulala, tukawe salama usiku. Bwana, tunaomba only visitation from you, visions from you. Tunafunga na kucancel any demonic visitation in our sleep in the name of Jesus. Baba, tunaoamka usiku kwa sababu moja na nyingine, ukatupe a prayerful heart, praying to you the right way with the right posture of the spirit and in the physical, in the name of Jesus. Tunapoamka Mungu, tusaidie tuamke ready to take on our assignments kwa siku ya kesho. Baba, ninaomba yote haya kwa njia ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo Bwana wetu, mfalme wa mbinguni. Roho zote za malipizi kaskazini, kusini, mashariki na magharibi zikashindwa katika jina la Yesu. Tuna seal neno hili na nina seal maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba na kushukuru. Amina, amina, amina.